Asubuhi na mapema tumeamka na tunashukuru Mungu sababu ni yeye tu tunashukuru, hakuna mtu mwingine. We thank God sababu ameprotect sisi kutoka jana mpaka tumeonekana asubuhi. So my fellow Kenyans, na washukuru sana kwa maombi mnafanyia nchi yetu. So we need now tuombee wanaume wote, wanaume wote inatakikana waombewe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Wanaume wanatakikana kuombewa sana. Wanaume we have challenge, tuko na challenge mingi sana, so we need prayers tupate kuwa active kwa familia zetu, because wanaume wengi wameingiwa na spirit mbaya, sababu ulipenda mwenzako ukamwambia hiyo utakuwa bibi yangu na tutakaa na wewe. Imefikia katikati tena wanaume wanakuwa, I think there is a spirit imeingia ndani ya wanaume wengi, si wote but some of them wamekuwa wabaya sana, wanatesa familia sana, especially way ndio nataka kusema we need, tunataka kurespect kwanza wamama wetu au bibi zetu, tuwarespect sana. Why nasema hivyo? Bibi akona kazi mingi sana kwa nyumba hiyo yako, kukufanya ukuwe smart, kukufanya uonekane kuwa mzee. Sasa inafikia wapi upei bibi yako heshima, respect, umpei respect kabisa. Sasa imefika kwamba mpaka mahali unasema unataka kumfukuza. Why my gentlemen? Kwa nini wanaume, kwa nini inafikia unataka kufukuza bibi yako? Ni nini umeona mzuri nje yenye haujaona kwako? Wacha kuona wasichana wamekuja young girls, ufikirie young girls watakupeleka wapi? Watakumaliza, watakumaliza kabisa, urudi silo. It's good ukae na bibi yako hata kama ana sura, hata kama ni mbaya aje, just stay with your wife, sababu ulimpenda hiyo wakati alikuwa so beautiful. So inafikia wapi tena unasema umpendi, unataka kumfukuza? Jambo gani imenisumbua sana? Jambo imenisumbua kwamba wale wana understand, sitaki kuingia sana sababu this video, hii video nataka ku, yani I want to train, kufunza watu vile wanakaa, sana sana wanaume. Unapata mwanaume nao umecheza game yako, it's like game hizi zinachezwa like Chelsea and Man U. Unacheza game yako mzuri, umecheza game yako ni sawa, umefurahia, umefurahia kabisa. From there mzigo umeachia nani? Mzigo umeachia bibi yako. Bibi yako atakanyaga hiyo safari kutoka hapa hata mpaka Canada. Hiyo safari ataenda miezi ngapi? Miezi 9. Na wewe ulicheza tu just one week, mpira ilikuwa ya wiki moja, ukamaliza, ukaachia mzigo bibi yako. Haya, yeye amepepa hiyo safari, ameng'ang'ana na hiyo safari miezi ngapi? 9. Mungu amemjalia mema, Mungu amembariki, Mungu amekubariki wewe mwenyewe mzee, amekubariki na baraka mzuri, amempea mtoto. Na bibi tena, sasa we mzee tena haushughuliki juu ya mtoto, usaidii bibi, usaidii watoto wengine, hakuna kitu unafanya kwa nyumba. Tena huyu bibi ndiye atang'ang'ana, ang'ang'ane mpaka ajue umekula, nguo zako zimefuliwa, zimepigwa pasi, kiatu imepakwa rangi. My fellow gentlemen, tusifanye hivyo. Wacha tukue watu tuna understand, tunasaidiana na wanawake wetu, tusaidiane, sababu from there tena atabarikiwa na mtoto. Hapo tena kuna kazi, unapata bibi ndiye anaenda clinic, amebeba mtoto kwa mgongo mpaka clinic.
Mzee wewe ni siara tu, ni siara tu. Na jioni unakuja kuuliza chakula. Wanaume wenzangu, nawaomba tafadhali, turudi kwa nyumba, tusaidiane na bibi zetu. That's a message for sent kwa wanaume wenzangu. Sijawalazimisha na sijakuongelea mbaya. Yaani nimejaribu kuonea mabibi zetu huruma sana. Ladies, nawaonea huruma sana because hiyo safari ni mrefu. Ukipewa hiyo safari, ung'ang'ana hiyo safari, kwa siku moja utasema hapana, sitaki. But your wife ameng'ang'ana na hiyo safari miezi 9, tena from miezi 9 tena ataanza tena mwaka, wiki moja, siku moja, mwezi mpaka miezi 8, mwaka moja, 2, 3, ndio huyo mtoto apate kuwa mwenye ataweza kukula ama kuoa. So wanaume turudi kwa nyumba tusaidie mabibi. We support our wives ndio tupate baraka. So gentlemen, nawaomba tukue kitu moja, kuwa kitu moja. Sea. Ongea na bibi yako, muulize kuna shida wapi, umsaidie na tutapata baraka. Mungu awasaidie, Mungu awapee amani, Mungu awapee upendo ile mlianza nayo na mumalize nayo. Hakuna kitu ingine nje mzuri kuliko wife yako. Bibi yako ni maua kwa familia yako. Huyo ndiye atakulinda na yeye ndiye atafanya ukue tajiri, yeye ndiye atafanya uishi maisha mzuri. So we respect our mothers. Hiyo ndio message. Tusaidiane na tuheshimu wanawake, wako na kazi mingi sana. We respect. So Mungu awasaidie na Mungu awalinde, especially mama yetu Bikira Maria. Tunakuachia hiyo sala. Ombea sisi wanaume tupate kuwa watu tunasaidiana na wenzetu kwa nyumba. Mother Mary, pray for us na protect our families because you are our mother. Mother, mother of mothers. Mother Mary, tunakushukuru sababu umetulinda na unachunga familia. Thank you so much. So we pray so Mother Mary will protect our families and will protect men's. Wanaume wote Mungu atawabariki tukisaidiana na wanawake wetu. Asante sana. Tutaonana siku ingine. Mwenye anasikia wacha asikie, mwenye asikie hiyo ni yako. Hiyo ni maisha yako na hii ni maisha mwingine. So I needed kuwakumbusha tu. So we respect our women, our mothers. Thank you so much. We see you next time. Na usisahau kuvaa mask sababu corona yenye imeingia ni corona yenye utaugua siku 2 na ukufe. So it's good kuvaa mask yako kila wakati na sanitizer na distance ikue available. Tufuate masharti ya serikali. Tuvae mask mzuri vile nimevaa yangu. Nilikuwa nimetoa kidogo sababu ya kuongea na sababu hakuna mtu mnaona hapa. So nimevaa mask yako na wewe si uvae mask yako. Protect yourself na protect your neighbor. Thank you so much.